Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala ametupa neema, na miongoni mwa neema zilizoko nyingi ni kupewa watoto. Watoto ni neema. Mwenyezi Mungu aidumishe neema, ailinde isiondoke. Watoto wetu ni neema, tena neema kubwa sana. Neema tukionyesha shukurani kwa Allah itadumu. Tukiacha kumshukuru Allah, neema huwa inaondoka. Hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kwa hakika Allah habadilishi yale yaliyoko kwa watu, kama vile akiwa amewapa neema hawaondolei neema hiyo, hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wabadilishe yaliyomo ndani ya nafsi zao. Neema ikiwa ipo, tukionyesha shukurani, maanake tutadumu kumtii Allah, basi neema hiyo haibadilishwi. Na pindi tukiacha kumtii Allah vizuri, atakapoiondoa hiyo neema, basi habadilishi tena neema hiyo kuirudisha, hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka watu wabadilishe yaliyomo katika nafsi zao, ili warudi tena kumtii Allah, wapate kukaa sawa sawa. Sasa ndugu zangu, nataka tukumbushane vitu kidogo. Pale watoto waliomaliza darasa la saba, watoto wote mliomaliza darasa la saba, wajukuu zetu, mi babu yenu nazungumza na nyinyi wote mliomaliza darasa la saba, kusiingie kichwani mwako fikra ya kuwa umemaliza kusoma. Hapana, wewe ndio umeanza kupewa funguo za kusomea. Hujamaliza kusoma, ndio sasa unaanza kukabidhiwa funguo ya kuanza kusoma. Nyumbani kwenu kama ulitoka ni mzuri sana, endelea na ule uzuri ulioiga nyumbani kwenu. Usiende umechaguliwa shule fulani ukasahau ya kwenu, ukaanza kuwaiga watu, ukayaacha yote yale mazuri uliokuwa nayo. Mnanisikia pale? Mnanisikia vizuri? Hamjamaliza kusoma, ila ndio mmepewa nini? Funguo za nini? Za kuanza kusoma. Kama mlikuwa mnasoma dini, msije mkaiacha dini kwa kuwa sasa unakwenda sekondari. Nenda na dini yako sekondari, Allah ili akufungulie vizuri. Tuko pamoja? Mnaahidi hivyo? Haya, ulikuwa pengine nyumbani unakula kwa mkono wa kulia na unaanza na bismillahi. Usibadilishwe, umefika mbele huko ukaanza kukabidhiwa uma na kisu, ukaona watu wanakula kwa mkono wa kushoto na we ukaiga. Endelea vile vile alivyokufundisha Mtume, kula kwa mkono wa kulia. Niwaulize swali kidogo, mko na mimi? Hivi kwani uma ukilia mkono wa kulia haupeleki vizuri?
Unapeleka eh? Basi ngoja niwape kisa kimoja ili tuwe tuko hadhiri kwenye uwanja pamoja. Siku moja mi babu yenu nilikwenda kwenye hoteli moja nzuri kubwa kubwa, inasifika ya kisasa. Nilipofika pale nikawa nimeanza kuona vimepambwa pambwa vitu pale kwenye meza, maua mengi na vichuma chuma kama hivyo, uma, maspedi spedi, makorokoro kibao yamewekwa pale, nyundo za kulia chakula, mareki yote yapo. Tuko vizuri? Sasa nimeviona vinafaa kweli kusaidia kula vile, lakini aliyekuwa mhudumu pale, dada mmoja amejipamba pamba, nikamwambia nionyeshe sehemu ya kuosha mkono. Akanielekeza sehemu ya kwenda kuosha mkono. Nikaosha mikono vizuri, nikarudi. Niliporudi sasa huduma ya chakula imeanza kuletwa. Nikaletewa chakula, ikawa vifaa vingine vile mimi sivihitaji. Lile reki nikaona linanisumbua mimi kupelekea mdomoni na nimeshaosha mkono. Mguu wa kuku umekaa vizuri, mimi nikiushika mkononi hivi navuta tu kap. Lakini nikianza kukata na kisu alafu nichome na reki ndio nipeleke mdomoni, ikawa naona usumbufu kidogo. Sasa vitu vingine ambavyo sivihitaji nikavisogeza pembeni, labda nikabakisha kijiko tu kwenye vitu fulani naweza kula, nikawa natumia kwa hicho, nikiona kitu ambacho nalia kwa kijiko, na ambacho sikihitaji pia nikakiacha vile vile na kula kwa mkono. Kumbe yule dada aliyekuwa akihudumu amekaa pembeni kidogo, kwanza ananikagua kidogo, akawa hakuridhika, akanisogelea akanambia, kaka, siku hizo nilikuwa bado sijaanza kuitwa babu, nilikuwa bado ni kijana kijana. Kaka, kwani huna imani na usafi wa vyombo vyetu? Mmenisikia vizuri pale mabinti, mnanisikia? Wote ni wajukuu zangu nyinyi. Ananiambia, huna imani na usafi wa vyombo vyetu? Nikalisikiliza swali nikaona limekaa kifedhuli fedhuli kidogo hili. Sasa na mimi ngoja nilijibu vile vile kifedhuli fedhuli. Nikamwambia, kwani we huna imani na usafi wa mikono yangu? Mmenielewa? Nikamuuliza, we kwani huna imani na usafi wa mikono yangu? Akaniambia, kwa nini ninayo imani? Nikamwambia, mimi kama ningekuwa sina imani na usafi wa vyombo, hivi vyakula vimo ndani ya vyombo vyenu, si ningesema rudisha? Lakini mbona nimekubali hivi? Nimetumia kile ninachokiona kinanifaa, ambacho hakinifai nimekiweka pembeni. Sasa nikamuuliza, unapokuwa umekuja hapa, si unatakiwa ule kwa uhuru wako, ama sivyo? Akasema ndiyo. Nikamwambia, hapa mimi natumia uhuru wangu, nile kwa uhuru nijisikie amani, ndivyo sivyo? Ehe. Nikamuonyesha kwa vitendo. Sasa palikuwa pana slesi za papai mbili zimekatwa kwa urefu. Nikamwambia, hebu tizama, tizama. Nikachukua slesi moja nikaipitishia kisu. Zile slesi zilikuwa hazijamenywa, ganda lipo. Nikapitisha kisu kwa chini vizuri, alafu nikakata pap pap pap. Nikachukua reki lile. Ninaposema reki mnanielewa ni nini? Ewa. Nikachukua reki lao lile pale, nikamwambia angalia muda ninaotumia hapa. Kwanza nimemenya hivi, nimeweka kisu. Nimechukua hili hapa na chovya cha kwanza, chap, pap. Chovya cha pili pap, kwa mkono wa kulia lakini nikachovya cha pili tap chap, cha tatu pap pap, cha nne pap pap. Kaambia umeona eh? Naambia sasa tizama hii ya pili nitakavyokula. Ile ya pili sijaikata kata. Nikaishika hivi kap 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 mpaka mwisho nikaweka ganda chini. Nikamwambia unaonaje, ipi nyepesi hapa? Akaniambia hii ya pili. Nikamuuliza, wewe nyumbani kwenu huko Tandika huko hutumii hii kwani? Ah, natumia hiyo. Sasa mbona unataka kunisumbua hapa? Mmenielewa? Akatulizana, akanambia okay bwana, endelea na uhuru wako. Kwa nini nimewapa kisa hiki? Nataka kusoma kwenu kuwakomboe. Kila unachokisoma kiwe kinakukomboa, usiingie utumwani kwa kisomo chako.
Namna gani? Leo hii tumeona wasomi kila wakipanda juu ndio wanakuwa watumwa badala ya kuwa wamekomboka. Yaani utaona ametoka kwao huko primary mzuri, akaingia sekondari, wakamuingiza kwenye disco kidogo, ameshamtia utumwani. Wamempandisha kidogo, anaanza kuingia chuo, ndio anawaiga waliotangulia, amekuwa mtumwa kabisa. Suruali anaishusha chini. Kama ni binti naye anaanza kuvurugwa, alikuwa anavaa hijabu yake havai tena, anaanza kuvishwa marasta na saa zote anatingisha kichwa hivi hivi. Nyinyi nywele zenu hapo mnafanya hivi? Sasa mpaka ukianza kujifunga manywele ukafanya hivi, si ushakuwa mtumwa tayari? Mama, madada zetu, watoto wetu, mabinti zetu huko wakishafungwa fungwa madude yale. Nilikaa na mmoja kwenye siti ya gari na safiri naye, amefunga mlima huu, ameufunga funga. Sasa nikamwona anajigonga gonga kichwani hivi, tizama vizuri, anajigonga ti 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 ti, alafu anaendelea na simu yake, anachati, anafanya hapa, anaperuzi, mara anajigonga tena ko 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 ko. Nikamshangaa huyu jamaa vipi? Nikaendelea na shughuli zangu, mara anaendelea tena ko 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 ko. Sijagundua ni kitu gani, sijakijua. Nilipomuona amechukua peni ameingiza ndani anajikuna, ndio nikajua kumbe huu mzigo unamuasha. Ule mzigo aliojifunga umekaa mwezi mzima kichwani unamuasha. Sasa anajigonga bwana kama mwenda wazimu. Sasa hebu niambieni nyinyi wajukuu zangu, sio utumwa huo? Sasa msije mkasoma halafu mkageuzwa watumwa. Na kufahamisheni utumwa mwingine ambao unawakuta watu. Watu wamesoma mpaka wamefika chuo, mtu amesomea kilimo na ufugaji mzuri, ana babu yake ana ng'ombe wengi kweli, lakini anawafuga kizamani, na yeye amesomea kilimo na ufugaji huyo, sawa. Anaingia mjini bado yuko Dar es Salaam atafuta kazi, eti inaingia akilini? Babu yake ana mang'ombe anazunguka nayo tu, anatuharibia dunia. Ng'ombe 700 anatembea nao, wanachafua ardhi, wanabomoa bomoa, wanaharibu mmomonyoko wa ardhi. Yeye yuko Dar es Salaam mjini anatafuta nini? Kazi. Kumbe yule ilikuwa arudi kwa baba yake kule, amwambie baba, kazi hii ulionayo ni kazi ya kitajiri, lakini tumeifanya kizamani tangu umetulea sisi. Sikwambii kama hujui kazi, hapana baba, naomba unielewe tu vizuri. Hii kazi inaweza ikatukomboa sote hii. Hawa ng'ombe 700 ni hela nyingi sana hawa. Tuminyane baba kwa mkupuo, tuwauze 100 hawa kwa mkupuo hawa, alafu watabaki 600. Nikupe muongozo, hizi pesa za tulizouza 100 nini tutafanya hapa? Ardhi tulionayo hii tunaweza tukauziwa sehemu kubwa ya ardhi, tukachimba kisima kikubwa kirefu, halafu tukaweza pia kuzungusha mipaka yetu vizuri kwa pesa hii tulioipata. Kwenye ardhi yetu hii tutaleta sola, tupandishe maji kwa sola. Pesa yetu bado haijakwisha. Tutapandisha maji, tutanunua rola za ile plastic zile za kurushia maji zile. Tutazileta hapa, tutazifunga vizuri zienee kwenye ardhi yetu. Kama itakuwa pesa imekwisha, tuongeze tena ng'ombe ngapi? 25 tu. Pesa hii mpaka ikimalizika, ardhi yetu imeshakaa sawa, hii imemwagiwa maji na kisima chetu kinachotumia pampu ya sola. Hii tutaigawagawa, ng'ombe wetu wala hawatotoka tena hapa, wala hatutohangaika tena sisi kuzunguka. Kweli baba akielewa proposal yake ile, mara moja ng'ombe wale watawakomboa. Sasa huyu unayemuona yuko hivi, kisomo hakikumkomboa, kimemrudisha kwenye utumwa. Nyinyi tusitegemee muwe hivyo. Mmenielewa? Mmelala nini? Somo limekuwa kubwa, hamkuelewa, limewazidi kimo. Poleni sana wajukuu zangu, nilifikiri mmeshamaliza la saba, vichwa vimepanda kidogo, kumbe nimewapa dozi kubwa. Mko vizuri? Sikilizeni kitu kingine basi, nakupeni kisa kingine, kisa cha pili cha kuwakomboa nyinyi. Nyinyi fikirieni, mko na mimi babu yenu, Babu yenu nilipowaona nyinyi mko wengi, nimepata wajukuu wengi, nikasema hawa watanisaidia sana hawa. Mi niache kukaa mjini sasa, nitakaa kule kijijini, lakini hawa watasoma huko huko mjini. Nikawachukua kwanza, tukatoka nje ya mji, nikawaambia nataka mi nilime ili niwasomeshe nyote. Je, hapo tuko vizuri pamoja? Tuko vizuri? Tulipotoka nje ya mji tunakwenda kutafuta ardhi mi nilime. Tukaenda tukafika kwenye ardhi moja kubwa. Mtendaji wa eneo lile akasema tutaweza kuwapa hapa eka 100. Eka ngapi? 100. Na nyinyi kwa kuwa ni wengi, mimi nikajivunia nikasema hizi eka 100 hamna shida, hizi tutazichukua. Tukazilipia kodi ya serikali, tukalipa, tukauziwa ardhi ile, tukawa tumeipata. Nikapatana na nyinyi wote kuwaambia kwamba mwaka huu wa kwanza tufanye tufanyavyo mpaka eka 50 zilimwe. Ndivyo sivyo? Tulime eka ngapi? 50. Tulipoanza kazi ile tukapata watu wa kijijini pale wakatusaidia, tunawalipa, wakakatakata pori na kung'oa visiki, kukakaa vizuri. Msimu wa mvua umefika. Ulipofika msimu wa mvua, tukakodi ng'ombe wa kulimia. Tukakodi nini? Ng'ombe wa kulimia. Naona wajukuu zangu nyinyi hamko serious nyinyi. Tulikodi nini? Ng'ombe wa kulimia. Ng'ombe wale tukawa tunawakagua, wakalima vizuri sana, eka 50 tukazimaliza. Msimu wa mvua ukafika, tukapanda. Tulipokuwa tumepanda sasa, tukaona sasa lazima siku fulani fulani mi babu yenu na bibi yenu mtuache kule kule shamba, nyinyi muendelee na mambo yenu shule. Lakini kaka zenu wawili walikuwa wamemaliza kusoma, wako kule wakasaidiana na mimi kipindi fulani, wakubwa wao. Wale kaka zenu tulipokuwa tuko nao kule, mtendaji akatujia wakati tunaandaa nyumba ya kukaa. Tulipoijenga siku ile haijamalizika vizuri, mtendaji akatuambia, lakini hapa pembeni hapa kuna mbuga, mara moja moja huwa wanyamapori wanakuja huku, muhakikishe mkiingia nyumbani usiku msitoke, mambo yenu yamemalizika tayari. Mmeelewa hilo? Ehe. Basi tulipoanza kulala siku ile ya kwanza tu kwenye nyumba ile, swala yetu ya alfajiri tukaswali humo humo ndani. Asubuhi tunatoka, kaka yenu mmoja anakuta pana kinyesi mlangoni. Pana nini? Kinyesi, si mnakijua? Kaka wa pili akasema, baba, baba, hiki ni kinyesi cha simba hiki. Babu, babu, kinyesi cha simba hiki. Nikamwambia, kwani kinyesi cha simba kina nini? Si ukiache tu. Akaangalia vizuri akaona huyu babu hajanielewa huyu. Kinyesi cha simba nikiache? Akasogea mbele akakuta pana nyayo za simba, akasema, babu njoo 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 njoo. Nikaenda. Umeziona hizi? Nikamwambia ndiyo. Nini? Miguu ya simba yamepita hapa, nyayo hizi. Sasa unasema kinyesi nikiache, nyayo za simba hizi. Nikamwambia hata nyayo achana nazo, si nyayo tu. Zimeibuka tu hizo nyayo, zimeibuka hapo na kinyesi kimeibuka hapo. Vipi, nakubali hiyo? Mnaikubali au haijaingia kichwani? Babu yenu nasema hivi, kile kinyesi kimeota tu pale, mna wasiwasi wa nini? Na ile miguu ya simba ile imejiotea tu ile kama uyoga. Ni kweli? Sio kweli eh? Kinyesi kitakuwa kimefanyaje? Kimekuja na nani pale? Simba eh? Lazima kiletwe na simba, au sio? Haya, kama kweli kinyesi lazima kiletwe na simba, wekeni kwenye memory hiyo, nitakuja kuuliza maswali baadaye. Weka kwenye memory yako. Kinyesi pale tumekiacha. Tunasonga mbele. Tulilima tukavuna vizuri. Tulipovuna vizuri, tumepata mazao mengi sana. Tukatoa na zaka pale kijijini. Sasa mliporudi na nyinyi mmetoka shule, mmekuja livu, mkatupongeza kweli, ah, babu mmevuna sana. Yaani mnaonekana hero kweli hapa kijijini. Nyinyi ndio bomba kabisa nyinyi. Mnanisifia. Na mimi najiona raha kweli nikisifiwa saa ile. Sawa eh?
Mwaka ukapita ule, tunataka mwaka wa pili tumalize eka ngapi zilizobakia? 50 nyingine bwana. Tumelima 50 tu, 60 vipi? Nyinyi mnalala nyinyi. Eka zimebaki ngapi? 50 nyingine. Sasa wakati tunapanga kulima 50, nimewaweka na nyinyi shura pale, tunafanya shura ya pamoja, naambia njooni tuzungumze pamoja, na bibi yenu yupo. Mwaka jana nilipoliangalia kazi yangu, nilipoitizama, niliona tumekodi ng'ombe. Mwaka huu tumepata pesa, mnaonaje si tununue trekta? Mkaniunga mkono, ndio babu, nunua trekta, tumalize eka 50 hizi utakuwa una 100. Mko vizuri? Kweli tukapatana, tukawatuma kaka zenu wale wakaingia mjini kwenda kununua trekta. Wakaleta trekta bomba pale. Kijiji chote kinatuona sisi tumefanyaje? Tumeukata, au sio? Tuko matawi ya nini? Ya juu. Basi mwaka huu sasa wakati wa kulima umefika. Kaka yenu mmoja anajua kuendesha trekta, akawa yeye ameingia kazini, hatukukodi ng'ombe. Tunatumia kitu gani? Trekta. Akapiga kazi kweli kweli kwa siku kadhaa, heka 50 zile zimekwisha kwa muda mfupi sana, amezimaliza. Alipozimaliza heka 50, na nyinyi mkolivu, nikawaweka shura pale, nataka tuzungumze. Nawaambia hivi wajukuu zangu, nasema mwaka jana tulipotumia ng'ombe, kweli ng'ombe walitusaidia, lakini trekta limetusaidia zaidi. Ni kweli si kweli? Sasa nikawaambia mimi nina akili ya ziada hapa. Ili trekta nimepiga hesabu, diesel imetumika ya hela nyingi, nataka nipunguze gharama kidogo. Mnanisikia? Nataka nipunguze nini? Hapo lazima mfanye vichwa, hesabu ifanye kazi hapo. Nataka nipunguze gharama. Mwaka jana tulitumia ng'ombe, pesa iliyotumika ni kidogo. Mwaka huu tumetumia trekta, pesa imetumika nyingi kwa diesel. Sasa nataka nitumie trekta hili hili kwa gharama nafuu. Haya babu, utafanyaje? Nikawapa proposal yangu. Mimi nawaambia hivi, mchukue mapumba yale ya mahindi yaliyokabolewa mahindi yale, myaroweke kwenye pipa yale. Halafu yale mapumba tuingize kwenye tenki la trekta. Mnanielewa? Mapumba tuingize kwenye nini? Kwenye trekta pale, kwenye tenki ya diesel tuingize mapumba na maji. Itakuwa bei nafuu, kwa sababu ng'ombe anakula mapumba, anavuta jembe. Na ili trekta tutajaza mapumba, litavuta jembe. Ni kweli si kweli? Oh, unaona? Umeona kama mmelala nyinyi? Ng'ombe alikula mapumba akavuta jembe akalima mwaka jana. Na mimi nimenunua trekta nijaze mapumba kwenye tenki nipunguze gharama. Mnasemaje? Sio kweli eh? Haiwezekani. Kwa nini haiwezekani? Mnipe majibu. Mmoja hapo anipe majibu bila ya woga. Sema, sema, sema. Trekta halili pumba eh? Kwa nini halili pumba? Nataka majibu. Ehe. Kwa sababu ni mashine. Ah, kwa sababu ni mashine ndio hili pumba. Mbona mashine zinakoboa, zinajazwa mapumba mle ndani, zinakoboa mahindi. Halili pumba kwa nini? Toa sababu ya msingi mwingine. Sema, sema. Kwa sababu gani? Hata kina mama mnaoshirikiana na watoto wenu, kwa nini trekta lisitumie mapumba likapunguza gharama? Mmoja aseme. Sema kule. Kwa sababu trekta ni mashine inatumia mafuta. Aliyeifanya itumie mafuta ni nani? Mwanasayansi, ungeniambia hivi, aliyeitengeneza, ama sivyo? Aliyeitengeneza hakuitengeneza kwa utaratibu wa kutumia nini? Mapumba. Sawa? Nikawasikiliza, nikakubali. Nikawaambia proposal nyingine, hata hawa wanakijiji wetu hawa, mi nataka niwasaidie.
Wale ng'ombe wanaotumia mapumba wanavuta jembe dogo. Nataka niwape chupa moja tu ya diesel ya mnyushe ng'ombe, alafu atavuta jembe kubwa la trekta, itawasaidia. Mnasemaje hiyo? Kwa nini haiwezekani? Nipeni majibu. Kwa sababu yeye ni mnyama, hawezi kunywa petroli na diesel. Kwa nini sasa asinywe? Ungenijibu hivi, kama mimi niko shule kama wewe, ningesema hivi, kwa sababu aliyemtengeneza ng'ombe hakumtengeneza kwa utaratibu wa kuishi kwa petroli au diesel. Hilo ndio jibu zuri, au sio? Aliyemtengeneza ng'ombe hakumtengeneza atumie diesel, amemtengeneza atumie mapumba. Ndio huyo aliyemuumba. Safi sana. Huyo aliyemuumba huyo, si ndio huyo aliyemtengeneza huyo, ambaye amenitengeneza na mimi na wewe, au sio? Huyo aliyemuumba ng'ombe huyo hakumuumba atumie diesel wala atumie diesel wala nini petroli, amemuumba atumie mapumba na majani, au sio? Sasa nikijaza mapumba kwenye trekta, trekta litafanyaje? Litaharibika, ndivyo sivyo? Je, ng'ombe nikimnywisha diesel atakufa. Safi sana, tuko pamoja. Sasa nisikilizeni, niliwaambia muweke kwenye memory kitu gani? Kinyesi cha ewa, kinyesi cha simba mkiweke kwenye memory. Sasa tunataka kufanyia kazi kinyesi. Hivi nyinyi hapo wajukuu zangu na kinyesi cha simba ni yupi mwenye thamani, kinyesi au nyinyi? Kweli sio kinyesi? Kweli nyinyi mna thamani zaidi kushinda kinyesi, eh? Safi sana. Sasa kinyesi tulikataa pale kwamba hakikuja chenyewe, mlinikatalia kinyesi niliposema bwana kimeibuka tu kama uyoga hiki, mkacheka. Hakikuja chenyewe, lazima kimeletwa na nani? Simba. Nyinyi mmeniambia mna thamani, nyinyi hapa duniani mumeibuka au mmeletwa? Nani aliyewaleta? Allah, eh? Tuko pamoja. Sikiliza kipengele kinachofuata. Aliyetengeneza trekta aliweka utaratibu. Nisikilizeni vizuri hapo, mko vizuri? Aliyetengeneza trekta aliweka utaratibu litumie diesel. Sisi tukiubadilisha utaratibu, tukiweka mapumba, trekta linafanyaje? Sasa aliyekuleta wewe duniani, je, hakuweka utaratibu wewe uishi vipi? Aliweka, eh? Je, wewe ukiubadilisha mwenyewe itakuwaje? Ukiubadilisha wewe itakuwaje? Kama ng'ombe alipomuumba, tukimnywisha diesel ng'ombe anakufa. Je, wewe kama Allah amekuwekea utaratibu wa maisha, ukiubadilisha itakuwa nini? Eh? Sijasikia. Umesemaje?
Utakosea utaratibu aliokupangia Allah.
Ndiyo, utakosea. Nini kitatokea? Hujui kitatokea nini? Dhambi ndiyo. Nini kitatokea? Trekta ukijaza diesel linaharibika kwa sababu umeacha utaratibu. Trekta ukilisha mapumba, ukijaza pumba linaharibika. Ng'ombe ukimnywisha diesel anakufa kwa sababu umeacha utaratibu. Je, nyinyi mkiacha utaratibu hakutokei kitu? Nyosha mkono, eh? Utaleta maafa, eh? Ewa, hilo ndio jibu. Ukibadilisha utaratibu aliokuumbia Allah unaleta maafa. Ukiacha utaratibu lazima maafa yatokee. Lazima ukibadilisha tu utaratibu maafa yatatokea. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa iyyakum.